Ni wasaa mzuri sana na nipende kukukaribisha au nikukaribishe kwenye chaneli yetu mpya hii hapa ya Na Designing. Sauti hii sio ngeni sana kwako. Mimi ni yule yule kijana Nastro wa Raba One. Pia umewahi kunisikia kule Sakapala TV, pia umewahi kunisikia kule Dadez. So leo niko hapa kwenye chaneli mpya kabisa, na hapa tutajifunza vitu vyote vinavyohusiana na mambo ya ushonaji. Tutashona kila kitu hapa kwa mtiririko ambao ni sahihi na kwa mafunzo ambayo yatakupa na wewe manufaa zaidi, ili upate kujua kushona au kudesign baadhi ya vitu, tukiweko hapa hapa Na Designing. Mimi ni kijana Nastro, so nikukaribishe sana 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 sana. Ni channel mpya, na pia nitashukuru sana kama utakuwa mfuatiliaji wangu mpya kwenye channel yangu hii hapa mpya ya mambo ya designing, na tutafanya vitu vingi sana: kushona, kudesign mavazi, kudesign mitindo ya mavazi, matoleo mapya ya mavazi, sijui kila kitu tutakifanya hapa. Kwa hiyo nichukue wasaa huu kukukaribisha sana na kukualika hapa kwenye Na Design, na leo tutaenda kukata koti. So hili ni somo letu la kwanza kabisa kwenye chaneli yetu hii mpya, na nikuombe sana twende sambamba. Okay, ukataji koti uko namna nyingi sana. Kuna wanaotumia pattern, kwa hiyo unabandika pattern na tu na unakata, lakini leo mimi nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukaanza from scratch, ukaanza mwanzo kabisa mwa kukata koti au kupima. Unaanza kupima hadi unakuja kukata koti. Mara nyingi koti inaanza kwa kupima mistari mitatu, sawa? Mstari wa kwanza kabisa utakuwa na nchi mbili, unaweza kuweka nchi moja na nusu kama unahitaji kwamba koti yako isiwe na ubapa mkubwa. Pia mstari wa pili utakuwa na nchi moja, sawa? Nadhani tumeelewana. Hebu angalia hapa, ni kwamba mstari huu wa kwanza huku mwanzo kabisa mwa meza una nchi mbili, unaweza ukaweka nchi moja na nusu, sio mbaya. Na mstari wa pili hapo una nchi moja. Kwa hiyo sasa ni mistari mingapi tuhesabu? Ni 1, 2, 3. Sawa? 1, 2, 3 ambao ni roll mbili lakini zina mistari mitatu. So tuanze na kupima shingo. Na mara nyingi shingo unaanza kulipimia kwenye mstari wa pili, yani wa kwanza wa pili unapima shingo. Na kama kawaida shingo unaweka nchi mbili na nusu hadi nchi tatu kwa vile ni ya mtu mzima. Alafu bega unalipima kuanza mstari wa ngapi? Wa tatu. Sawa? Sijui tumeelewana. Kisha unashuka nchi moja kama shati vile la kawaida. Alafu unalinganisha kutoka kwenye usawa wa bega ulipoishia hadi pale kwenye nini, kwenye shingo lilipoishia. Nadhani unaona hapa. Sawa? Kisha unashuka nchi tatu kama kawaida vile vile shati. Alafu unapima, unakunja kama vile tunavyokata shati la kawaida. Sawa? Baada ya hapo tunashuka kwapa. Hii kwapa unashuka nchi, unaweza ukashuka nchi kuanzia nchi 6 hadi nchi 7. Alafu unapima urefu wa nguo yako, kisha unaongeza nchi moja na nusu au nchi mbili chini. Alafu sasa unapima upana wa koti lako. Sawa, ukishaongeza ile nchi mbili ya chini unapima upana wa koti lako. Mfano, hapa koti letu ni ngapi? Koti letu sisi lina upana wa 17. Sawa? Kama ni upana wa 17 tutatoa nchi ngapi? Juu, sorry, kuna hii mistari ya katikati kutoka kwenye bega kuja kwenye kwapa hapa. Ukishaweka mstari wa kwanza kisha unatakiwa uongeze nchi moja na nusu au nchi mbili pia. Hapa koti letu lina ukubwa, lina upana wa nchi 15. Tutakachokifanya sisi tutafanya nini? Tutatoa nchi 7, alafu tutaongeza nchi moja au nchi moja na nusu mbele. Nadhani unaona. Kisha huku chini ina 16, kwa hiyo tutatoa nchi ngapi? Tutatoa nchi 7 pia, alafu tutaongeza nchi mbili au nchi mbili na nusu. Alafu tutapanda nchi 6. Uangalie kwenye hii mistari miwili ya chini. Huu mstari wa kwanza kabisa wa chini Huo ni ile nyongeza tuliyoongeza, na huo mstari wa pili ndipo palipoishia upana wa koti letu. Kwa hiyo hapa tumeongeza nchi 2.5, hapa juu tumeweka nchi 2. Sawa, unaweza ukaweka, ukiweka huku nchi 2 basi chini uweke nchi 1.5, lakini ni vizuri ukaweka nchi 2 kwa nchi 2.5. Sawa, nadhani unaona hivyo vivyo. Tupo kwenye 6 pale kwenye 6 ndo unapiga huu mstari 6 au 6.5. Na huu mstari unatusaidia nini? Kukata mifuko. Kupima kwa nani kwapa kama kawaida unavyoona, unachemba kidogo alafu unakunja, kisha unaangalia katikati. Sawa, hivi vipimo vya yani hapa kwenye upana unaangalia katikati ni wapi. Unachora, au unaweza ukatoka nchi 3 kutoka kwenye mstari wa 3 wa ndani, una nchi 3 au nchi 3.5, kisha ukachora huu mstari wa hapa katikati, alafu ukakunja ile nini row kama imekunja kama elo ambayo imegeuka, kisha ukachora kama hivi unavyoona inachorwa hapo. Sawa. Hapa chini tumetoka kwenye huku kwenye mstari wa kwanza tumetoka nchi 3, alafu tukapata huu mkunjo. Sawa, kisha unakata. Na hapa kwenye kukata kama nilivyokuambia, unaona inaminywa, yani inatoka kwenye ule mstari, sio mstari auiji kabisa kwenye mstari wa kwanza, hapana, inakunja kabisa kwenye mstari, yani inaacha kidogo, inauacha mstari nje, alafu yenyewe inaingia ndani kidogo. Kwa sababu gani? Inahitajika kwamba ile yani lile bapa lisiwe kubwa. Sawa, lile bapa lisiwe kubwa. Kwa hiyo anaacha kidogo ile nchi 2, inaachwa kidogo nchi 2, unakata kama kwenye nchi 1.5 hivi. Sawa? Na hii ni single button. Kwa hiyo ukikunja unaona sasa ule ubapa utakavyokaa. Huu ubapa hapa unakaa ni mdogo, yani unakuwa fito ndogo sana ya ubapa. Alafu single button itagota hapa kwenye ngapi? Kwenye nchi 6.5 ile tulioiacha. Hapa kwenye nchi 6.5 ndo kutakapo kuwepo na mfuko. Sawa? Kwa hiyo utakata ili kumalizia kabisa koti lako, unakata kama kawaida unavyoona. Alafu sasa utachemba huku nyuma pia utachemba. Uangalie hapa hapo, hapo kuna nini? Kuna mipasuo ile, kuna mipasuo ile ya nyuma. Kwa hiyo lazima uichembe kama ilivyokatwa. Sawa? Na siku zote huwa anasema kwamba ukitaka kukata nguo usikate mle ambapo umewekea chaki. Acha kidogo, angalau hata robo nchi uiache kidogo pale. Ikae tu kwamba kwa niaba ya nyongeza, yani ipo free. Inaacha kidogo kama unavyoona. Sawa? Unaacha kidogo pale ulipofanya nini, ulipokatia. Sawa? Baada ya hapa tunatakiwa tugawanishe hichi upande wa mbele, tugawanishe uwe na yani upande wa mbele unatakiwa uwe na pisi 4. Kwa hiyo tutagawanisha hapa. Hapa, yes. Chap hadi chini moja kwa moja. Na hapa unakata wewe kuangalia namna ambavyo unataka kupindisha, unataka nguo ifanyeje, itumbukie ndani au ifanyeje. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Utaweka alama pale kwenye ile nchi 2 ambayo tumeongeza ya chini ile. Sawa, unaweka alama kama hivyo. So hapa katikati kwenye mfuko pia lazima tukate hivi. Tunakata hivi, alafu tunapanda tena juu. Sawa? Huo ni mshale au ni mstari ambao huwa upo kwenye koti, lazima kwenye koti. Ukichukua koti tu hapo angalia, lazima huo mshale, yani huo mpasuo hapo utauona, au huo mshono lazima uone kwenye koti. So tunafanya nini? Tunaenda kukata sasa kitambaa cha nyuma. Hapa tukate tu moja kwa moja kitambaa cha nyuma, alafu tutakuja tuelezee. Kama kutakuwepo na maswali basi usikose kuuliza. Namba zinapita hapo kwenye screen yako, we uliza swali au tuandikie kwenye namba hizo. So tunaanza tena kupima nini ile inchi 1.5 au inchi 2 ile ya chini ambayo tuliacha kule chini. Sawa? Kisha tutaongeza ile inchi ngapi tumeacha, inchi ngapi tumeacha inchi 7. Kama unakumbuka tumeacha inchi 7. Urudie hii video, rudia hii video, urudi nyuma utasikiliza. Nimekwambia tumeacha inchi 7. Kwa hiyo tutaipima ile inchi 7 alafu tutaongeza inchi 1.5. Sawa? Kisha tutapima bega letu alafu tutashuka nini kwa hapa inchi 7 ile. Sawa? Hapo kwenye inchi 7, kisha huu ni upana sasa. Sawa? Huu ni upana. Yes. Ile inchi 2 ya chini hiyo hapo, ambapo tunapima urefu wa nguo yetu ili kuhakikisha. Lakini unaweza ukachukua kitambaa kile cha nyuma, kitambaa kile cha mbele ukaja ukakandamizia hapo. Na kama hutaki hivyo basi pima, alafu pima vipimo kama hivi. Unaona kitu kingine hapa ninachotaka nikwambie ni kwamba kuhusiana na nini na jinsi ya kuichemba nguo. Unaona Inachembwa, yani inakuwa kama inaingia, kama ina tumbo fulani inaingia kwa ndani. Kwa sababu gani? Hata hivyo ndivyo itakavyo fiti pia kwenye nini? Kwenye mwili. Kwa hiyo itakuwa kama hapo kwenye ubavu, kwenye tumbo kama imezama hivi kisha inainuka. So umeona hapa nyuma kumebaki nchi moja. Hii nchi moja tutaifinya, itakuwa tu vitambaa vya ziada vitabaki ndani. Kwa hiyo tutakata kama kawaida na tunachemba hivi. Hilo ni tumbo sasa, hapo tunapochemba ni tumbo, alafu muinuko tena unainuka juu. Kwa hiyo sasa itakuwa hapa kwenye tumbo itakuwa imezama, huku kiunoni imeinuka, alafu kwenye bega pia, kwenye nini, kwenye kifua pia imeinuka. Kwa hiyo tumbo limebana, yani kama tumbo limebana hapa, yani nataka imbane mtu. Kwa hiyo tunachemba hapa, ni ili ni shingo, shingo unaweza ukatoa ni inchi moja tu kama kawaida, vile vile shati tu linavyofanywa. Sawa? Vile vile shati ambayo inavyofanywa unachemba hapo kama kawaida. Alafu utaweka alama ukishamaliza kukata hapa, sorry. Ukishamaliza kukata unaweka alama hiyo inchi moja ya ambayo iko hapo nyuma. Hiyo ni inchi moja ambayo ni ya ziada tu, imebaki kama ziada kwamba inaweza ikabana koti ukaja ukafumua hapo nyuma ukaiongeza hapa. Unaweka alama kwanza hapo pale kwenye inchi mbili ile tuliyoacha chini, na hapo katikati kwingine unaweka alama kwa niaba kwamba ya kujua hapa ndipo katikati. Sawa, unatakiwa unapokuwa umekata unaacha alama. Sawa. Hadi hapo unakuwa umemaliza kufanya nini? Kupima. Hapo. So unaona pia hapo unaweka alama kwa niaba kwamba hiyo inchi moja huwa inabaki tu ya ziada. Kwa hadi hapo unamaliza kukata nini? Kukata koti lako. Na nitakuonyesha namna ya kuligundisha na kulishona, sawa, kwenye mafunzo yanayoendelea kufuata hapo mbele. Hii ni channel mpya kabisa na tutaendelea kujifunza vitu tofauti tofauti. Tutashona koti mwanzo mwisho tukiweko hapa hapa. So lazima uweke alama kwamba kuonyesha kwamba huku ni ndani na huku ni nje, ili unajua koti haitakiwi iwe, inatakiwa ni nguo ya heshima, inatakiwa uishone kwa heshima. Kwa hiyo haitakiwi kubadilisha vitambaa. Kwa hiyo lazima uweke alama ili twende sawa. So kitakachofuata tutaenda kuangalia namna ya kukata mikono.